Anatoweka taratibu mwanadada Meshe na kibao kizuri kwa jina ni Ekese. Kumbuka kwamba mwanadada Meshe ni msanii ambaye amelelewa naye Tshala Muana, amemlea kimuziki na sasa hivi anatamba na vibao vingi tena sana kama Nasina Bali, kibao ambacho alishirikiana na Tshala Muana pale. Ikitufikisha dakika 53 baada ya kutimu saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Nina wingi wa matumaini jioni yako inazidi kukuendea vizuri tena zaidi wakati huu ambapo unafuatilia kipindi Darizi na Mtoto wa Nyumbani Roba, makala ya siku ya Jumatano, siku mahususi kwa kina dada. Ni siku ambayo tunawasherehekea kina dada wote ambao wanajituma katika maisha. Siku zote huwa nakuhimiza kwa wewe ambao unafanya kilimo cha mahindi, unajua kwamba wakati huu ambapo mabadiliko ya hali ya anga yatabiriki, inakuwa ni vizuri ukiweza kukumbatia mbegu ambayo inachukua muda mfupi kuweza kukomaa. Na siku zote huwa nakutajia mbegu kwa jina Duma 43 kutoka Seedco. Hii mbegu ya Duma 43 kutoka Seedco ni mbegu ya kipekee ambayo haibabaishwi na kiangazi wala mabadiliko ya mengine ya anga, na vilevile inastahimili magonjwa hatari, kando na kufanya uweze kupata mazao tele, kwa maana kwamba una uwezo wa kuweza kupata magunia 30 hadi 32 kwa kila ekari moja pale, na inachukua tu muda mfupi wa miezi 3 kuweza kukomaa. Hivyo wewe na wanafamilia wako pale nyumbani mtakuwa mnapata chakula ambacho kitakuwa kinakuja kwa wakati ambao unawafaa pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakumbatia mbegu kwa jina Duma 43 kutoka Seedco, kwa maana kwamba ni tegemeo lako mkulima wa maeneo ambayo yanapokea mvua chache, na pia inakuwezesha wewe kuweza kufanya intercropping kwa mimea mingine. Hivyo pia inaweza kukupa nafasi ya kuweza kupata mapato ambayo ni maradufu pale. Kumbuka mahindi ya mbegu hii ya Duma 43 kutoka Seedco hayaozi yakiwa shambani. Unajua kwamba tunapozungumzia mbegu zingine ambazo umekuwa ukitumia pale, mara nyingi kama mkulima unapatana na matatizo ya mahindi yako kuweza kuozea pale shambani, lakini na kuondolea hofu hilo msikilizaji, kwa maana kwamba Duma 43 kutoka Seedco, mahindi yake hayaozi yakiwa shambani na pia yanastahimili joto na ukavu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatembelea agrovet yote ambayo ipo karibu na wewe, na mwisho wa siku utakuwa unajipatia mbegu hii kwa jina Duma 43 kutoka Seedco, kwa maana kwamba ni mbegu ya kipekee ambayo inachukua muda mfupi kuweza kukomaa pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya maamuzi bora ikija masuala na mbegu, wakati ambapo unaendelea na swala nzima la upanzi, wakati huo ambapo unaona mvua imekuja kwa wingi, wakulima wanafurahia tena sana.